Ichukue hatua kali zaidi, isitoe mawaidha tu. Na kuambia mashehe, viongozi wa dini, maadili yamemonyoka. Serikali ndiyo ina meno, ndiyo ina fimbo, inaweza ikasema wacha na wakaacha. Iwachukulia hatua zinazotakiwa haswa, isitoe mawaidha. Hii ni vita.
Tutakapopaza sauti zetu kulaani ushoga, kulaani mmomonyoko wa maadili, kukemea tabia mbaya, kukemea uvunjifu wa amani, sisi tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao ni watetezi wa haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa miongoni mwa wale ambao wanaotetea haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tujitahidi kupambana kwa ajili ya kuwahusia watoto wetu ili wajiepushe na zile viashiria vyote ambavyo vinaweza vikawaingiza katika janga hili la ushoga, hasa mashuleni. Walezi wetu ambao wanawalea watoto wetu mashuleni, basi hao inatakiwa wawe makini sana ili kuepukana na janga hili la ushoga.
Wazazi tuwarudishe watoto wetu kwenye maadili, kwa sababu kuwachaniza watoto ndo maana umeona tamaduni za nchi za nje zimeweza kuwachukua watoto haraka sana. Kwa sababu nini? Sisi wazazi hatujataka kuwapeleka watoto kwenye maadili ambao sisi wenyewe tulilelewa.